Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Lini za jioni au mchana kama sijachelewa au nimekosea. Ni ngumu kwa kuanza kusema wasanii oye kwa sababu tuko mchanganyiko na sijui kama mcheza mpira naye anaitwa msanii.
Nenda kwenye begi langu.
Wito ambao umeandaliwa kwa muda mrefu, lakini ilikuwa ni jambo ambalo tuliona ni busara tukutane. Na pili, nimshukuru sana Steve Nyerere kwa mema yake mengi ambayo anayafanya hasa kwenu nyinyi wanatasnia
Asemi
filamu na wengine ambao wako kwenye sanaa mbalimbali.
kati ya simu hata kama anaweka mic.
Lakini la tatu, niwape pole wale ambao mna uongozi wenu ambao mliamini ya kwamba mkuu wa mkoa akitaka kukutana na sisi lazima apitie uongozi wenu. Hiyo ni ufinyu tu akili. Mimi sichaguliwi nani nimtumie nikitaka kufanya jambo langu pahala popote pale. Ukiwa na chama chako nasema sisi ndio watu fulani na nini, sio kwangu. Mimi nikimwona fulani anaweza kufaa kufanya jambo fulani, basi nitamtumia huyo. Baki na cheo chako, lakini mambo yangu yataenda. Lakini la nne, wale ambao mnafikiri mna vyeo vikubwa kuliko mimi, mjifunze kuwa na nidhamu kidogo. Na wazidi vitu vingi sana na hatulingani. Tutakuwa tunalingana kwa umri, tunaweza kuwa tumekuwa pamoja, tumesoma pamoja, lakini nakuzidi sana. Kwa kidogo uwe na nidhamu, na wakubwa zako wananitambua. Baada ya kusema hayo, leo nilitamani niwasikilize, alafu na mimi niseme nilionayo, lakini nikafikiri tena ni vyema niseme alafu na nyinyi mniambie, alafu tukutane pahala. Kwenye kukutana ni pale ambapo tunapeana nilionayo mimi kwa upande wangu, lakini na nyinyi mnanipa yale mlionayo kwenu, alafu tunafanya mwafaka wa pamoja. Nianze kwa kusema wengi tunafahamiana na kwa namna moja au nyingine tumekutana, na wengine tumesaidiana na tumeshikana mikono. Ndio maana jana nilivyomuomba Steve kwamba hebu endelea kuhangaika hangaika nione namna gani tunaweza kukutana na ndugu zangu. Akaniambia kuna watu wananiambia sasa wewe sio kiongozi na nini. Nikasema mbona wakifiwa wanakutafuta wewe unitafute mimi nichangie? Kwa sababu wakipata tatizo anauguliwa mtu wanaanza kwa Steve wewe bana mtafute Makonda bana. Akikamatwa mtu yuko ndani kule, tusaidie bana wewe jamaa tunaongea naye. Sasa nikimtumia yule yule awaite anasema yeye sio kiongozi. Kwa mimi nimekuja na mambo yangu saba. Na la kwanza katika haya mambo saba nitahitaji kupata maoni yenu hasa kwenye sheria ambayo tunategemea Mungu akituwezesha mwezi ujao tunatangaza kampeni yetu ya Dar es Salaam kufanya kazi masaa 24. Sasa ndugu zangu wote wenye bendi, mnazo changamoto mnazozipitia.
Poa, utafeli kinoma. Ulikuwa kule inakuwaje?
Na mara mwisho wakati niko kwenye birthday ya Diamond nilisema naweza kwenda mpaka saa 8.
Ah, sasa usinisumbue, umenikuta hapa.
Lakini kwa taarifa nilizonazo ni kwamba baadhi ya askari wangu wanawahi kuwakamata hata hiyo saa 8 haijafika. Sasa hapa tunapokwenda kuingia kwenye masaa 24, nitataka mnipe na nyinyi input yenu. Nini mnafikiri kifanyike na tufanyeje ili nitakapokwenda kutamka basi na mawazo yenu yanakuwa sehemu ya maamuzi ya serikali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Katika hilo kuna Watu pia ambao tunapaswa kuwafikiria nao, ambao wanaishi katikati yetu,
Oya, nifanyaje? Mbona kama unanizingatia hivi nisitikise kichwa? Pita mbele bwana, wewe vipi gani? Nifanyaje sasa? Kwa hiyo nisitikise kichwa? Kwa hiyo nitakuwa nimeganda kama samaki.
wanaishi kwenye maeneo ambayo tunafanya shughuli mbalimbali.
Pita mbele, pita mbele. Wewe vipi?
Wengine
Choko ni.
wanaishi karibu na baa,
Uniambie kitu msenge wewe.
na zile baa, baadhi ya baa zinachukua baadhi ya bendi zinapiga mziki. Na wao tukumbuke ya kwamba sheria ya mwaka 2004, sheria ya mazingira, inawapa nao haki ya kutokupigiwa kelele. Namna gani tutakubaliana mpira huko kwenu ili kuhakikisha tusiwe pia na sheria ambayo upande wa pili na malalamiko kwa watu wengine. Sio nyinyi tu mnalalamikiwa, wanaenda mbali. Hata kuna baadhi ya makanisa tunaokesha kuomba usiku, wengine wanalalamika kwamba tunapigiwa kelele. Kwa yote tutakaa kwa upande wenu, mtanipa mawazo yenu, lakini tuone namna gani ya kwenda vizuri. Jambo la pili ni tatizo la kutokutambua thamani yenu. Tatizo la kutokutambua thamani yenu, ambalo hili ni la kwenu. Mimi singependa sana wasanii tuzidi kushuka badala ya kupanda. Na wengi tunasema ya kwamba tukifika kipindi cha uchaguzi tunathaminika, baada ya uchaguzi hatuthaminiki. Sasa hili linatokana na namna mwenyewe unavyojiposition kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Waliojiposition vizuri bado thamani yao ipo, na ndio maana mtaona bado wanaendelea kufanya kazi na serikali inaendelea kuwatambua. Lakini si tu mzigo kwa serikali, lakini pia msipojitambua na kujithaminisha wenyewe, hata makampuni hayo yatazidi kuchukua watu wa kutoka nje, na nyinyi mlioko hapa ndani mnaachwa. Kwa hili la pili ni la kwenu, mtaona namna gani mnaweza kunipa mawazo kwamba wale ambao hawataki kujitambua tunawachukulia hatua gani ili wasiendelee kuumiza na kudhalilisha tasnia yetu. Nimemwona mtu mmoja yuko Ghana kule, ule moshi unavotoka ni kama wa bangi, na tayari nimeshaongea na rafiki yangu gavana wa Ghana pale, wanisaidie kumfuatilia Harmonize anatumia bangi au sigara, na kama atakuwa anatumia bangi akitua hapa ni lock up moja kwa moja. Namna unavyojithaminisha ndivyo ambavyo na serikali itakavyokuthamini. Huwezi kuwa msanii unataka kubeba image ya Tanzania alafu sisi tunapambana na madawa ya kulevya, wewe. Sasa nimemwambia gavana mwenzangu kule nisaidie kumcheki huyo ni kijana wangu, na bahati mbaya ninamlea. Kwa hiyo hakuna atakayekuja kuniambia ni sawa sawa na baba anafanya kazi mahakamani alafu mwanae anafanya makosa. Anaweza akatumia pia mahabusu kama sehemu ya kumfundisha adabu mtoto wake. Kwa hiyo la pili ni la kwenu. Jambo la tatu ambalo nimeliona ni vyema nishare na nyinyi, tuna changamoto kubwa hasa ya kiafya. Tunapopata magonjwa au ugonjwa, na sisi tunaingia kwenye changamoto kubwa ya kuchangishana. Na nimefurahi leo nimeona dada yangu Astara hapa. Nafikiri miongoni mwa watu ambao na nyinyi mlishiriki kuchangiana. Lakini wakati mwingine ambapo hali inakuwa ni tete kwa kila mtu, alafu tunakosa fursa ya kuchangia, mwenzenu anabaki na manunguniko kwamba wameniacha. Jana nakumbuka wakati usiku, nafikiri kuna meneja kama sijakosea wa msanii mmoja ambaye alishinda Bongo Star Search. Yule msanii alikuwa ni wa Mwanza nafikiri. Anapigia simu anasema, mheshimiwa, anaitwa nani yule bwana yule? Akamwambia mheshimiwa, sasa na mimi nimlete Pascal. Sasa pale pale leaders atupeleke wagonjwa. Tunakuja kuweka mikakati ili magonjwa akitokee tujue namna ya kukabiliana nayo kama wasanii. Kwa hiyo nikamwambia wewe usimlete mgonjwa hapa. Sasa ukimleta hapa mimi sijaja na daktari. Sana sana watakuwepo askari wangu tu wametapakaa hapa. Sasa watafanyaje? Hawezi kumtibu. Lakini hii ni moja ya changamoto kubwa ambayo tunayo. Na hii inatufanya tunakosa fursa nzuri. Na sisi kama mkoa kuna mpango ambao tuliufikiria. Tukaamua kuja na mkakati wa kuwa na bima ya afya. Bima ya afya hii ni ile ile bima ya afya ya taifa.
Lakini sisi tulitengeneza hoja, tukajenga na tukaeleweka. Sasa bima hii inamchukua kila mwananchi, si tu bima inayomtambua mtu anayefanya kazi serikalini. Na ni rahisi sana kuipata. Ukiwa na familia yako ya watu 6 mnalipa 150,000. Maanake kila mmoja kati ya familia ya watu 6 watakuwa na gharama ya shilingi 25,000. Lakini kwa mtu mmoja ambaye hataki kuoa kama ndugu yangu Lemutus, basi ni shilingi 40,000. Kwa hiyo unaweza kufikiria mwili kama Lemutus akiugua anaweza kutibiwa kwa shilingi 40,000 kwa mwaka mzima. Jambo la nne, tuna changamoto ya vibali. Na hili nategemea sana kutoka kwenu na wazee wangu hawa kina King Kiki wanafahamu wasanii wengi na Wakongo wengi wanapata shida kwenye swala zima hili, hasa la mabendi, la kuingia kwenye gharama na kupata mateso makubwa. Sasa hapa kuna vibali vya namna mbili niseme. Kuna kibali au tatu. Kuna kibali cha kufanya show, maana yake kama nataka kuperform, lakini kibali cha pili ni kile cha kumleta msanii. Labda una msanii mnataka kufanya show yenu kwa Dar es Salaam hapa au nchini, lakini msanii anatakiwa kutoka nje. Unapotaka kumuingiza hapa kuna taratibu zake pia. Lakini la tatu, kuna kibali cha makazi au cha kufanya kazi, ambacho hiki kwa ndugu zetu ambao wamekaa hapa Tanzania zaidi ya miaka 15, 20, wengine wa miaka 10, wengine wameoa dada zetu, wengine wameolewa, wanapata changamoto kubwa sana katika hili eneo. Lakini tuseme, wakati najaribu kufanya mawasiliano, nimeongea na watu wa uhamiaji ambao wana jukumu kubwa hasa kwenu nyinyi ambao ni Wakongo mko hapa mkoani kwetu. Nimpongeze kiongozi wenu, mnamfahamu, na tayari barua imeshatufikia na waziri tayari ameshaipata. Kwa mimi ofisi yangu, ofisi ya uhamiaji mkoa na ofisi ya waziri wetu wa mambo ya ndani, tunalichakata kuona namna gani angalau gharama ziwe chini kwa nyinyi ambao mmeweza kukaa katika mkoa wetu na nchi yetu kwa zaidi ya miaka 15. Wale waliokaa zaidi, kuna utaratibu ambao tunaita walowezi. Wao wanapewa kibali maalum cha kukaa, sio uraia, kwa sababu uraia nao na prosesi yake. Lakini kwa wale ambao wamekaa chini ya miaka 15 na kurudi nyuma, kuna gharama za kulipa. Sasa gharama za kulipa na changamoto za bendi nazo, show zinapopungua, mara nyingi wamejikuta wanaishi maisha shida, kukimbia, kujificha, wakati nafikiri mchango wenu ni mkubwa, sio vyema mkaishi kwa namna hiyo. Jambo langu jingine ambalo nafikiri itakuwa jambo la tano, yote nasema afu baadaye mtanipa nyinyi maoni, na nilikuwa nafikiri ni vyema kikao chochote kile kinapaswa kuwa na ajenda, sababu hata kukutana ni moja ya ajenda, lakini tunajadili nini? Nafikiri jambo la msingi. Jambo la tano ambalo nimelifikiri, tunao wasanii na wacheza mpira ambao wamefanya kazi nzuri sana ya kutangaza nchi yetu, kutangaza mkoa wetu, lakini sio tu hivyo, wamewavutia watu wengine wakashawishika aidha kuwa wasanii au kuwa wacheza mpira ama kwa namna moja nyingine wakaenda kwenye riadha. Sasa wamestaafu au bado wanahangaika. Lakini sisi kama wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam hatujawaenzi vizuri, hatujatambua mchango wao vizuri na hatujawapa heshima yao vizuri. Sasa hili nitaliacha kwenu, lakini kwangu mimi nimeandaa viwanja 10 vya square mita 2000 kwa kila mtu, ambapo nyinyi mtaweka utaratibu mzuri, alafu mimi nitawakabidhi kama zawadi ya kutambua mchango wao kwenye tasnia ya filamu, mziki, mchezo, na wao kama wazee ambao walitoa mchango mkubwa. Na mtaa ule kwa kweli utakuwa ni mtaa wa watu wenye heshima, kwa sababu wasanii wataingia watu 10, lakini nachukua kategori mbalimbali na kutafuta walimu wazuri waliofanya kazi nzuri kwenye vyuo vikuu kiasi kwamba huwezi kumsahau yule mwalimu. Lakini natafuta watu ambao wametoa michango katika sekta mbalimbali, ili ule mtaa utakuwa ni mtaa wa watu mashuhuri waliofanya kazi nzuri. Hatuwezi kuwa kama Hollywood, lakini at least tuanze kuelekea huko kwa kumfanya mtu akienda kukaa kwenye ule mtaa ajue kweli na mimi na value na hadhi kwa kazi na thamani na mchango niliotoa katika mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo jambo langu, lakini jingine nilifikiri ni vyema pia, tumekuwa changamoto kubwa sana ya wapi tufanye michezo yetu. Michezo iko ya namna nyingi, lakini pamoja na burudani. Nyinyi mnafahamu tushapiga marufuku hapa Leaders kutumika kwa ajili ya matukio makubwa, na wengi huwa hawaelewi, lakini Hapa nyuma tulikuwa na hospitali ya moyo, walilazimika kuifunga. Ukienda pale mbele kuna balozi pale, kwanza balozi wa Ufaransa zimepangana pale. Na sound ikiwekwa hapa, walioko wote hapa wanaishi maisha magumu. Na chimbuko la Leaders ilikuwa ni sehemu ya viongozi kukutana, sio sehemu ya kupiga mziki. Wanakutana kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Kwa uhaba na kutokutengeneza mazingira mazuri, ililazimika tutumie kama sehemu ya kupiga mziki na burudani zetu. Sasa hatuna. Kama hatuna serikali, tuna mpango gani? Na lazima tuwe na maeneo ambayo yanaweza kuruhusu. Sasa hivi tunaendelea na mazungumzo na tayari nimeshapata watu wa kujenga na wanahitaji eneo lisilopungua takriban heka 15 mpaka 20. Na kwenye lile eneo tunaweka michezo yote. Manake kama ni swimming pool zenye level la Olympic zitakuwepo pale, basketball itakuwepo pale, uwanja wa mpira utakuwepo pale, lakini pia tunaweka indoor yenye uwezo wa kuaccommodate watu wasiopungua 20,000. Tumefanya mazungumzo na makampuni kadhaa, lakini waliokubali na wenye interest na wenye uwezo wa kujenga na wana fedha za kwao bila kupiga daladala ni ndugu zetu kutoka Ufaransa. Na jana nilikuwa na kikao nao, tumeshakubaliana na design. Sasa tuko kwenye mazungumzo kati ya ofisi ya mkuu wa mkoa na National Housing kwa upande wa pale Tanganyika Packers, zile eneo lote tuweze kulichukua na tutengeneze indoor moja kubwa yenye hadhi za kimataifa, ili yale matukio yote yanayofanyika nje ya Tanzania na Afrika yaweze kufanyika pia ndani ya mkoa wetu. Hatuwezi kusema huu ni mkoa wa burudani, ni mkoa wa biashara, afu baadhi ya biashara zingine tukawa hatuzifanyi. Hawa watu wako serious, sio zile story alizokuwa anasema ndugu yangu Masanja. Changamoto iliyopo tu ni kwamba tunaangalia eneo, na mimi nisingependa yaende nje ya jiji au nje kwa maana ya maeneo ambayo yako mbali na mji.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.